Tumsifu Yesu Kristo. Nawaalika katika misa takatifu ya leo tuombe kwa nia zifuatazo: kumshukuru Mungu na kuomba anikumbuke katika masomo yangu, katika afya yangu na maisha yangu, na kuwaombea wazazi wangu neema na baraka, pia kuwaombea marehemu Beatus Mazula Ukidura, Edward Mwaipopo, wote wapumzike mahali pema peponi. Pia kuna mwanafunzi ambaye hasomi hapa anaitwa Mary, ameomba nia kuombea wanafunzi wanaojiandaa kwa mitihani. Na wote tuliokusanyika hapa leo tunawakabidhi wanafunzi wote wa kidato cha sita hapa St. Anthony wanapojiandaa kwa mitihani yao, hivi Roho Mtakatifu ashukie na kuweza kuwaangaza wajiandae vizuri kwa mitihani yao. Pia tunamwombea marehemu Edward Mwaipopo, Stefania Anthony. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
We get seated.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha siku ya leo ili kushiriki katika makuu yake tunapowashuhudia vijana wetu wakikaribia kumaliza hatua yao ya pili ya elimu ya sekondari. Pili, napenda kumshukuru Baba Padri Father Michael Mbuya ambaye ni mkurugenzi wa TYCS Taifa kwa kuja kutuongozea misa hii takatifu. Nashukuru sana kwa kujitoa kwako, kwa muda wako, na naomba uweze kutuongozea misa hii ya shukrani kwa ajili ya kidato cha sita ambao wanategemea kumaliza masomo yao ya sekondari. Kwa hiyo pamoja na nia zingine, nadhani hiyo ndio nia kuu ambayo imetujumuisha hapa. Naomba nikukaribishe Baba Padri ili uweze kuendelea misa takatifu. Asante sana.
Simame.
Mara nyingi kama sisi vijana, kama sisi wanafunzi, tunalalamikia walimu wetu, tunalalamikia wazazi wetu. Mara nyingi hatuna shukrani kwa wazazi. Mara nyingi tunakuwa wavivu na njia mbalimbali tunakosea Mwenyezi Mungu kwa njia moja au nyingine. Basi tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, Atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, unaongoza kwa neema zako nyingi idadi ya wale wakuaminio. Tunakuomba uangalie wateule wako waliozaliwa upya kwa ubatizo, uwavike vazi la uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 21. Siku ile makuhani na akida kwa hekalu walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule alipomponya akisimama pamoja naye, hawakuwa na neno la kujibu. Wakaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyieni watu hawa? Maana ni dhahiri ya kwamba watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana, lakini neno hili lisije likaenea katikati ya watu, na tuwatishe wasimame, wasiseme tena na mtu awaye yote kwamba jina hili. Wakawaita wakawaamuru wakisema kabisa, wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohane wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele ya Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Hili ndilo neno la Mungu.
Wimbo wa katikati kiitikio. Jiwe walilowakataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Haleluya! Mshukuruni Bwana Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Kiitikio. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Kiitikio. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaloliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Kiitikio. Shangilio.
Makofi, makofi, shukurani, shukurani, shukurani kwa Mungu.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 25 aya 14 hadi 30. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadiri ya uwezo wake, mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Mara yule aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akafanya kazi nazo akapata faida talanta 5. Hali kadhalika na yule aliyekabidhiwa talanta 2 akapata faida talanta 2. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaenda akachimba shimo ardhini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi, akaanza kukagua mahesabu ya matumizi na mapato ya fedha yake. Mtumishi aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akaja amechukua talanta 5 faida, akamwambia, Bwana, ulinikabidhi talanta 5, hapa pana talanta 5 zaidi faida niliyoipata. Bwana wake akamwambia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Mtumishi aliyekabidhiwa talanta 2 akaja akatoa talanta 2 faida akisema, Bwana, ulinikabidhi talanta 2, chukua talanta 2 zaidi faida niliyoipata. Bwana wake akamwambia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nimekukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaja akasema, Bwana, najua wewe ni mtu mgumu, wewe huvuna pale ambapo hukupanda na kukusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa nikaificha fedha yako katika ardhi, chukua basi mali yako. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu, unajua kuwa mimi huvuna mahali ambapo sikupanda na hukusanya pale ambapo sikutawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningelichukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule mwenye talanta 10. Maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Na kuhusu huyu mtumishi asiye na faida, mtupeni nje gizani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Haleluya. Sisikii kama kuna wanafunzi hapa. Naona bado mna usingizi, sijajua. Haleluya. Ningetaka nitambulishe homili yangu fupi na hadithi fulani.
Ndugu vijana na wazazi na walimu mliopo hapa, katika mji mmoja kulikuwa na mfalme. Mfalme akawa na wafanyikazi wengi sana, wa kike na wa kiume. Basi siku moja akaita wafanyikazi wake wote, akawaambia, nina jambo la kuwaambia. Muangalie hapa mbele ya nyumba yangu kuna bwawa kubwa sana. Nawaambia nyie wafanyikazi wangu, atakayeweza kuogelea kutoka ng'ambo moja mpaka mwisho atachagua kati ya zawadi nitakazotaja. Basi akamwambia, ila mkumbuke ndani ya maji kuna mamba. Akamwambia atakayeweza kuogelea kutoka ng'ambo moja mpaka lingine, kwanza kabisa atachagua nusu ya mali ya mfalme, na mnajua mfalme na mali nyingi sana. Au zawadi ya pili atachagua hela taslimu milioni 500. Au la tatu atachagua kutembea miji mikubwa katika ulimwengu wote, akatembee kule kama zawadi yake kuweza kuogelea. Basi wafanyikazi walikuwa wanatoka pale kila siku, wanazunguka ile bwawa, wanapiga story, wanasema itawezekanaje mtu kuogelea kutoka ng'ambo moja hadi ng'ambo lingine katika bwawa yenye mamba? Siku zikapita, wiki ikapita, miezi ikapita, miaka ikapita. Basi ikatokea siku moja Ijumaa, vijana wakawa wamemaliza kula chakula cha mchana, wakasikia wanashangilia, ogelea, tia bidii, ogelea, tia bidii. Mfalme akatoka na mke wake na wafanyikazi wa ndani wakaja kuona ni kijana yupi huyu mwenye bidii hivi anaogelea kwenye bwawa yenye mamba. Wakaja wakafika na vijana wanaendelea kushangilia, ogelea, tia bidii, ogelea, tia bidii. Kijana akaendelea mbio mbio, mamba anamfuata kunyuma, akaweza kutoka nje. Basi mfalme akamwambia wafanyikazi, njooni tumwambie, tumuulize atachagua zawadi gani kati ya zawadi nilizozisema. Akamuuliza, kijana, umefanya jambo kubwa sana, umeogelea bwawa yenye mamba, umeweza kumwacha mamba mbali na ukaweza kukamilisha ng'ambo nyingine, utachagua nusu ya mali ya mfalme iwe kama katika mali yako. Huku vijana wakishangilia, oh, mali ya mfalme atapata. Huyu kijana kwa na mama akasema sitaki mfalme. Basi akauliza swali la pili, ungetaka kuchukua hela taslimu milioni 500? Huku yule kijana na mama akasema sitaki mfalme. Vijana wengine wakashangilia, oh, atatembea New York, ataenda Durban, ataenda Dubai. Lakini akasema sitachukulia kwamba huyu kijana ameamua kutembea miji mikubwa. Basi nimuulize, ungetaka kuchagua utembelee miji mikubwa juu ya ulimwengu huu? Yule kijana akimema akasema sitaki mfalme, ila nataka kujua ni nani aliyenisukuma nikaingia kwenye bwawa hili. Tumsifu Yesu Kristo. Kijana kuogelea kwa sababu alitaka zawadi, aliogelea kisa alisukumwa na mmoja mwenzao. Na sisi vijana ndivyo tulivyo, sisi wanafunzi ndivyo tulivyo, tunajikuta tuko shuleni form 1, hatujui tunakuja kufanya nini. Tunasema baba kanileta St. Anthony, mama akasema sitaki usome Kayumba School, nataka uende ukasome boarding school. Mama, sitaki kwenda boarding school. Utaenda. Basi wengine wanakuja kuamkia wakiwa form 3. Kumbe mama alinileta huku, kumbe baba alinileta boarding school. Na wengine wanaporudi on holidays wanalalamika, wanasema mama, unajua kwa St. Anthony tunaamka saa 11. Mama, kila break time tunaambiwa tufanye discussion. Na isitoshe mama, unajua baba, tunaambiwa tuongee Kiingereza huko shuleni. Hata siwezi nika express kwa rafiki yangu nataka kumwambia nini. Na lazimisha maneno na muunue, I want to tell, to tell, to tell, told, to tell. Anakosa kufikisha ujumbe kwa rafiki yangu. Na yule mama nihamishe shule, anataka usome pale pale. Mara mwalimu wa hesabu anakuja kumwambia, mbona umeenda chini ya pass mark? Ukipata chini ya 70 unapewa adhabu St. Anthony. Lakini unaanza kwa rafiki zako wanaosoma Kayumba School, unakuta unapata 30 hauna mwalimu anayemuuliza.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Haleluya. Tunapokuwa na siku ya shukrani kwa form 6 kaka zenu na dada zenu, siku ya leo tumesoma mfano uliotolewa katika sura ya 25 ya Injili ya Mathayo kwamba Mungu ndiye anatoa vipaji na Mungu anatoa vipaji kwa watu kadiri ya uwezo wao. Kuna wanapewa vipaji vitano, zaidi ya vitano, wengine zaidi vipaji viwili, au wengine wanapewa vipaji chache kulingana na uwezo wao. Kwa hivyo basi, katika mfano tuliosoma amesema talanta, lakini talanta inasawazishwa na fedha ama hela, lakini tunachukua hizo talanta kama vipaji vyetu. Mke ukiwa karibu muulize, wewe unafahamu vipaji vyako? Wengi huwa anasema mimi sina kipaji, mimi sijapewa kipaji chochote na Mwenyezi Mungu. Nipende kuambia wanafunzi kuwa mwanafunzi na kuweza kusoma ni kipaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu kuna wengi mlianza nao chekechea, kuna wengi mlianza nao darasa la kwanza hawakufaulu baada ya darasa saba, labda kuna wengine walikuja form 1, form 2 wakadrop wakarudi nyumbani, na nyie mnaendelea, mmefika form 4, form 5 na leo tunao na timu form 6. Na katika kusoma kwetu tutakuta kwamba kuna wale wenye vipaji zaidi katika masomo mbalimbali. Kuna baadhi wazuri katika hesabu, masomo ya sayansi na masomo mengineyo. Utakuta mmoja ni mzuri katika hisabati, lakini masomo ya language sio vibaya sana. Wengine wapo vizuri katika masomo ya science na masomo mengine wanashindwa. Lakini Mungu anasema kwamba tuwe mfano wa wale watumishi wawili. Walipewa talanta 5 na wapili akapewa talanta ngapi? Sijasikia talanta ngapi? Tunaambiwa kwamba walizifanyia kazi wakapata faida. Na ndipo mnakumbushwa na wazazi wenu mnaporudi nyumbani, na ndipo mnakumbushwa na walimu wenu mnapokuwepo shuleni. Usipofanya mazoezi katika somo fulani, usipokaa chini muda mrefu na kusoma kwa umakini na kwa utulivu, au utaweza kuelewa zaidi na kuweza kupambanua mambo uliofundishwa darasani. Na kusoma kwenu kwa muda mrefu na kuweza kufanya discussions, kufanya exercise, ndio hiyo tunaosema tunaofananisha na kufanyisha kazi talanta zako. Na vile vile tunaambiwa kwamba kazi yetu sisi wanafunzi ni kusoma. Na watakatifu wengi walipenda kusema hamna tofauti ya kusala na kazi, sababu unapokuwa darasani, unaposoma kwa bidii unavyotakiwa, unafanya kile Mungu anatarajia wewe ufanye. Unapokaa sehemu kanisani au sehemu ya sala ni sawa na kukaa darasani, sababu kazi yako na kazi iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu na wazazi wako ni kusoma. Na kabla msimulizi wa Injili ya Mathayo sura 25 hajasimulia kuhusu mfano wa hizo talanta, amesimulia kwanza kuhusu wale wasichana 10. Amesimulia watano wajinga na watano wenye busara. Na sasa nataka kufananisha hao form 6 wetu siku ya leo kama wale tano wenye busara. Na wauliza, mmebeba mafuta ya taa zenu? Mbona hamna wasiwasi? Mmebeba mafuta ya taa zenu? Tumefika hapa kuwakumbusha msije mkasahau mafuta ya taa zenu. Na hao mafuta ni yapi hayo? Kwanza kabisa kumweka Mungu mbele na kumwalika Roho Mtakatifu kila siku unapojiandaa katika masomo yako. Ukisoma masaa 10 ama ukisoma masomo mengi kila siku bila kuongozwa na Mwenyezi Mungu, huenda ukachanganyikiwa, huenda ukasahau. Haleluya. Lakini ukisoma ukimweka Mwenyezi Mungu mbele na Roho Mtakatifu akuangaze, ni sawa na kuchukua mafuta yako Na unakuwa kijana mwanafunzi mwenye busara. Ya pili, na kukumbusha, unapofanya revision you study smart. Sio kusoma tu kwa muda mrefu unakumbuka na kuweza kujiandaa kwa mtihani, lakini kusoma smart. Huwa napenda kujibu mimi mwalimu, kusoma smart. Ehe, umetulia. Walimu wengi wamefunza sema kwamba ukitaka kufanya revision kila siku ukae pale pale na ukae katika mkao ule uliozoea, utaweza kuweka mambo mengi akilini kwako na kukumbuka mengi. Basi niwakumbushe kumwita Mungu, kusoma smart, hayo ndio mafuta ya taa unatakiwa ubebe kipindi hicho kifupi kinaotarajiwa. Na ndivyo basi tutakuja hapa baada ya miezi kadhaa, walimu na wazazi na wote wanafunzi, tutakuja kushangilia matokeo yenu. Mwalimu mkuu amesema kwamba leo tunafanya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba mnahitimu. Hatufanyi mahafali. Graduation is done after you have achieved what you have been learning and produced a certificate. But at that moment is not already. Sasa tunajiandaa kwa mtihani. Ni muda wa kumshukuru Mungu. Amewaongoza, mmefanya mengi na amewaepusha na mambo mabaya mengi. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu, tunasahau kuwashukuru wazazi wetu. Wazazi wanajinyima kula nyama, wanakula wali maharage kila siku, msome shuleni. Wanatembea kwa mguu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hawezi kupanda hata daladala kwa sababu msome. Wanatoa hayo kwa ajili yenu na ni baraka nyingi kwa ajili yenu. Na vile vile walimu wanatoa muda wao, hatungeweza kuwalipa kwa nguvu wanazotumia. Basi tuwaweze kuwashukuru. Na pia najua kuna wanafunzi nafika form 6 ama wanapohitimu wanasema hata nikienda wapi kuna mwalimu mmoja alinikosea, alinipa adhabu kubwa siku moja. Hiki ni kipindi pia cha kuomba walimu msamaha. Kwambia mwalimu, nilikuchukia kisa ulinipatia adhabu kubwa. Brother, uliona kwamba sikusemeshi sababu ulinifuatilia, sababu ulinifeli. Na kumbe wao walikuwa na nia nzuri, walipenda wewe uwahi darasani, ufaulu masomo yako. Basi kama kuna mtu amekaa ndani yake anasema kwamba mwalimu fulani simpendi, simfurahii kumuona, tunapojiandaa kwa mtihani tupende kuomba msamaha na kuongea nao maneno mazuri. Na vile vile kuna watu wengine waliomba mzazi hela ya ziada ya pocket money, akakupa kidogo, ukamchukia mzazi, ukasema baba hunipendi, unapenda yule mwingine. Ni muda mzuri leo, kama una kitu kama hicho, umwambie baba, nilijaa huzuni, nilikuchukia sababu nipa hela ambao sikutaki kupata, lakini nakushukuru kwa zile nyingi ulizonilipia kama ada. Walimu wetu na wazazi wetu wana nia kubwa, wanataka sisi tuweze kutambua talanta zetu, tutambue vipaji vyetu, na hivyo vipaji tukifanyia kazi, baadaye tutaweza kushangilia matokeo yatakapotoka. Lakini hata sisi tutashangilia baadaye, tutaweza kuwa watu wenye nafasi mbalimbali katika serikali na katika jamii, ili tuweze kujenga nchi yetu, tujenge jamii yetu, na wote tuwe na furaha na ushikamano. Tujiombee sisi wenyewe, tuombe wa form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, pia form 6 muendelee kuomba. Mungu awaongoze katika mambo yote mnayofanya na katika masomo yenu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sala za waamini. Simame.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Ee Mungu Mwenyezi, tunaombea viongozi wetu wa dini waweze kuongoza waumini wao katika njia ya uzima wa milele.
Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Tunawaombea viongozi mbalimbali wa serikali waweze kuheshimu na kutimiza wajibu wao katika nafasi mbalimbali walizonazo ili kudumisha amani, umoja na mshikamano. Ee Bwana.
Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Ee Mungu, tunaombea kidato cha sita wote. Roho Mtakatifu atushushie mapaji yake na atutie nguvu katika muda huu uliobaki, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu kwa kufanya vizuri mtihani wetu wa taifa. Ee Bwana.
Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Ee Mungu Mwenyezi, tunawaomba walimu wote na wafanyakazi wasio walimu waliotusaidia kufikia siku hii ya leo. Wajalie moyo wa uvumilivu, pia bariki kila kazi ya mikono yao. Ee Bwana.
Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Ee Mungu, tunaombea wazazi wote waweze kuwalea watoto wao katika maadili mema ili wawe mfano bora katika jamii. Pia tunaombea walezi wote wa hapa shuleni. Mungu awajalie moyo wa uvumilivu na abariki familia zao. Ee Bwana.
Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e
Kujituma kitaaluma katika taifa na sehemu zote za kuabudia kulingana na dini ya kila mmoja wao, ili tukutumikie Mungu kikamilifu. Ee Bwana.
Baba tuomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba tuomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Ee Mungu, tunawaombea wagonjwa wote, wazee, wajane na yatima. Mungu awajalie baraka katika maisha yao. Ee Mwenyezi Mungu, utupe neema na thawabu ya kuwatunza wale wasiotunzwa na jamaa zao. Ee Bwana.
Baba tuomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba tuomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
Wajalie marehemu wote waliokutegemea hapa duniani kuona huruma na rehema zako, na marehemu wote wasio na ombezi wajaliwe kuona nuru ya milele. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele waangazie. Marehemu wote wapumzike kwa amani.
Amina. Baba tuomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba. Baba tuomba, Baba uyasikilize maombi yetu, e Baba.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili haya tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kinachofuata ni cha matoleo. Form 6 wamejiandaa na zawadi ndogo waliozichanga alivyosema Father. Naomba na wazazi muweze kuwasindikiza, wazazi mliopo mkawasindikize vijana wenu kama ishara ya shukrani kwa Mungu kwa kuweza kuwalinda tangia ajiunge na shule hii na anapojiandaa kufanya mtihani na baadaye kuondoka. Asanteni.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba tujalie tufurahie siku zote mafumbo ya Pasaka, ili kazi ya ukombozi iliyofanyika ndani yetu ituletee furaha ya kudumu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yuhai daima yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala uwache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate akiushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kuushukuru, alikibariki akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu na kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi zao. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Mcha Mungu na Stefano Msomba, pamoja na maaskofu wote na wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa iliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanywe kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, uwapokee kwa wema katika ufalme wako, ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tusimame huku tukileta nia zetu za Form 6 na nia za wanafunzi wote kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kuinamiana tupeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ndugu wa Kristo, ndugu waumini, Kinachofuata ni cha kukomunika na ni kwa Katoliki tu na waliojiandaa. Karibuni. Tusimame kwa ajili ya shukrani. Makofi jamani, twashukuru.
Makofi jamani, makofi, makofi. Silence.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utaangalie kwa wema sisi taifa lako, utujalie tufufuke na miili mitukufu, sisi ambao umependa kutufanya wapya kwa mafumbo haya ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Hallelujah. Hallelujah. Samahani, before we hear a word of wisdom from our senior patron, senior patron, mlezi mkuu, I have two announcements, after which we'll hear the word, then final blessings. One, to thank all of you for having come and being available. Our availability gives God an opportunity to bless us. God who created us will not save us without us. Number two, after the final blessing, the board of governors, I mean members of board of governors who are present, the school administration, and the religious We will all head to the brother's house for a short meeting. The rest will be remaining as will be informed of the next activity. Hallelujah. Hallelujah.
Ndugu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Imekuwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana katika kipindi hiki, ni kipindi cha Pasaka. Bado tunaendelea kusherehekea makuu yake ya Kristo mfufuka ambaye ametukomboa sisi wote kwa njia moja ama nyingine. Na tunakoelekea mwisho wa Pasaka na sherehe za kipindi cha Pasaka, tunakuwa na sherehe pia ya kuwapongeza vijana wetu wa kidato cha sita wanapomaliza ungwe yao ya kipindi cha masomo katika level ya sekondari. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambaye ametujalia sisi wote, hasa vijana wa kidato cha sita. Hongereni sana. Hatukosi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila wakati ni jambo la kumshukuru. Nipende kumshukuru pia Baba Padri Father Michael Mbuya kwa kutuongozea misa takatifu, pia na neno lake alilotulisha leo, yaani homilia. Ameanza vizuri na amemaliza vizuri. Lakini mambo machache ambayo tungependa kushirikishana kutoka katika maneno matakatifu, hata katika stori yake aliyotupa. Mimi nitaelekea mwishoni ambapo kijana alikuwa anamtafuta aliyemsukuma kwenye maji. Kidato cha sita amepitia mambo mengi, lakini nadhani nia ndo kubwa sana. Aliyekusukuma anaweza asiwe sababu ya msingi, lakini moyo wako wa dhati baada ya kusukumwa ulibadilikaje? Na hiyo ndo nia kubwa ambapo wewe unapofikia ukingoni ujue kwamba aidha ulipenda au ukupenda, lakini umejikuta umefika hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na inabidi umpongeze kila mmoja kwa njia moja ama nyingine aliye kati yetu. Inawezekana tukawa tumepewa 5 au 2, lakini mara nyingi mimi huwa nasema kwamba tumepewa talanta za aina moja. Kama ni 5, wote tumepewa 5. Sasa hizo 5 wewe umezitumiaje? Umezalisha au kuzalisha? Mara nyingi huwa tunataka kwamba inapofikia kipindi hiki hizo talanta ziwe zimeongezewa thamani. Ni thamani gani ambayo umeongeza au utaongeza hatimaye ili uweze kumpelekea mzazi na ulete St. Anthony's kwamba nimevuna hiki. Sawa sawa na wafanyabiashara, anategemea apate faida, na nina imani kwamba nia yote ya kwako na wengine na wazazi ilikuwa ni kwamba uweze kupata faida.
Na faida hiyo ni matokeo mazuri. Kwa hiyo napenda kuwapongeza tena na tena kwamba nia hizo zote mbili, matumizi ya talanta na aliyekusukuma kufikia hapa ulipo, zitakuwa za mafanikio. Nipende kuwashukuru wote wafanyakazi wote wa St. Anthony's, wageni wote mliofika kujumuika nasi katika misa hii takatifu na tukio hili lote. Mmejinyima muda wenu ili tuwe wote kumshukuru Mungu. Nasema asante sana kwa niaba ya jumuiya ya St. Anthony's. Wazazi hatuna cha kuwalipa, labda ni Mungu mwenyewe, lakini tunashukuru kwa yote ambayo Mungu amewajalia mkaweza kuwasaidia vijana wetu, na leo mmekuja kushuhudia kwamba wanaelekea ukingoni, hawajafika. Tuendelee kuwaombea. Shukrani zingine ziwaendee vijana hawa hawa pia, hasa upande wa kwaya. Hongera sana na tunashukuru sana. Nimpongeze na kumshukuru mwalimu wao Brother Abel ambaye amekuwa nao kipindi si kirefu sana. Hawa muda mwingi sio kwamba wako kwenye kwaya hawa, hapana, imekuwa ni kazi ya ziada, ndo majitoleo mengine ya ziada. Nadhani takriban ni siku kama 10, lakini tumeona jinsi walivyotuongoza katika misa hii takatifu, katika kusali zaidi kwa nyimbo. Tunashukuru sana. Niongelee, kuna kitu kinaitwa uniqueness. Niongelee hicho. Hii kwaya mnayoiona kwa wale wageni, hii ni kwaya shirikishi. Haijaangalia ni dini gani, ila imeangalia wote ni wa Mungu. Hii ndo St. Anthony's. Nadhani kama kuna shule zingine zitakuwa chache, lakini itakuwa ya kwanza. Hii inaonyesha upekee, pamoja na kuwa na imani tofauti tofauti, lakini tunahimiza na tunaangalia utu wetu. Kwa hiyo wote hawa tunapoishi tunaishi kama ndugu, kaka na dada, bila kujali imani. Nia kubwa ni kuhimiza imani, kushiriki kwa mapendo katika vitu vyote na kuheshimiana kwa imani zote. Na chini ya Mtakatifu Antoni wa Padua anaendelea kutusimamia na kutuongoza katika mambo yote. Kwa hiyo kwaya shirikishi tunawashukuru sana kwa umoja wenu, kwa mshikamano wenu, hasa katika kutuongoza katika ibada hii. Nimalizie kwa kusema kwamba hatua hii ya kwanza itakuwa imefikia ukingoni na tutaelekezwa nini nitafuata, lakini kabla ya yote nitamwomba Baba Padri aseme neno na tupatie baraka ya mwisho. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Namshukuru principal na mabrothers wote na staff na board of governors wa shule hii ya St. Anthony. Naitwa Padre Michael Muia. Mimi ni mlezi wa wanafunzi wa Katoliki TYCS Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na wa form 6 waliofanya mtihani wa dini wamefaulu wote, na nimeleta certificates kwa ajili yao. Nipende kuwapongeza ama kupongeza uongozi wa shule hii. Mara vijana wa huku kusini, tuna kanda ya kusini ya TYCS, wanapoomba shule yenu kama sehemu ya kukutania ama kufanya sherehe, mnawapokea na kuwaongoza. Nawashukuru sana na muendelee na moyo huyo wa kuwapokea vijana wa TYCS na wengine ambao wanakuja kwenu. Cha mwisho, ambao wanamaliza form 6 na ni Wakatoliki wanaume, mngetaka kuwa mapadri, ningeomba mlete barua kwangu mje tufanye utume wa vijana Don Bosco, na wakaribishe Don Bosco Center Upanga, na wote wengine mnakaribishwa kuja kutembelea. Asanteni na Mungu awabariki. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu mpate baraka. Mtaitikia kwa sauti amina. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana ufufuko wa mwanawe wa pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake. Haitoshi, naye aliyewajalia zawadi ya uhuru wa kudumu awafanye washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi. Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kiadilifu hapa duniani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya,